Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki, nikitumai buheri wa afya tele. Bunge la bajeti linaendelea Dodoma, na mwishoni mwa wiki jicho na sikio la kila Mtanzania limekuwa katika Wizara ya Madini ambayo iliomba na kuidhinishiwa zaidi ya shilingi bilioni 83, ongezeko la karibu bilioni 16 hivi nukta kadhaa ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha uliopita. Na kuweka kumbukumbu sawa ni kwamba hadi kufikia Machi mwaka 2022, bajeti ya mwaka wa fedha 2021/22 wizara ilikuwa imepokea shilingi bilioni 39 kutoka hazina kati ya zile 66.4 zilizokuwa zimeombwa. Na bila shaka tutaanzia hapo. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraja Sendegea, na nichukue fursa hii sasa kuwatambua wageni ambao tutakuwa nao katika Mizani ya Wiki kuangazia sekta ya madini kwa ujumla wake. Na tunaye Mheshimiwa Doto Biteko, daktari huyu ni waziri wa madini akizungumza nasi kutoka Dodoma studio zetu. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja na dokta hapa studio za Dar es Salaam tunaye Humphrey Simba. Humphrey Simba ni mdau wa sekta ya madini. Karibu sana Humphrey. Humphrey ni mtaalamu wa manunuzi na mshauri wa katika eneo la ushiriki wa Tanzania kwenye sekta ya madini. Karibu sana. Tunaita local content.
Yes, asante sana.
Karibu sana. Lakini pia tunaye Patrick Nanyaro, mtaalamu wa fedha kwenye sekta.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Lakini labda tuweke kumbukumbu sawa. Pale mwanzo nilikuwa najaribu kukumbuka takwimu za bajeti yako, labda utusaidie kidogo kuziweka sawa.
Na tumeomba kwenye bunge hili tumepitishiwa shilingi bilioni 89 na milioni 357 ambayo imeongezeka. Mwaka wa jana tulipewa bilioni 83.4. Tunaamini kwa fedha hizi zitatusaidia kutekeleza malengo haya ambayo tumejiwekea katika vipaumbele tulivyojiwekea mwaka huu.
Nakushukuru sana. Nafahamu kwamba Humphrey ulikuwa Dodoma.
Ndio.
Ulikuwa bungeni wakati hotuba ikiwasilishwa.
Ndio.
Na taasisi yako ilifanya na uchambuzi wa kina wa bajeti yenyewe. Hebu nipe tathmini kidogo tu kwanza kabla hatujaenda kwa Daktari Doto Biteko.
Waziri aliwasilisha bajeti ya Wizara ya Madini, bajeti ambayo ina karibu takriban bilioni 89, akiomba bunge liidhinishe na iliidhinisha bajeti hiyo ikijikita zaidi katika sehemu kubwa ni matumizi ya ndani, lakini pia akitaka kuongezewa uwezo kwenye taasisi zake ambazo ni taasisi muhimu sana katika Wizara ya Madini, ikiwemo taasisi ya Geological Survey of Tanzania GST, Tanzania Geomolojia, taasisi ya Jiomolojia na taasisi zingine ambazo ziko kwenye Wizara ya Madini. Ni bajeti ambayo inaenda kuendana na kasi ya mchango wa sekta ya madini ambao pia kwa kipindi cha miaka mitatu hii ya karibuni imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya mchango wa kwenye pato la taifa. Na kwa mujibu wa bajeti ile waziri alitaja na namba ambayo ni karibu asilimia 9.7, namba ambayo ndiyo madini, sekta madini inachangia katika pato la taifa. Namba hii ni namba ambayo imekuwa kutoka namba ya asilimia 4 siku za nyuma, na kwa sasa hivi imesemwa ni 9.7, na kwa mpango wa miaka wa 2025 wa serikali ni kufikia asilimia 10. Kwa hiyo bajeti hii ambayo waziri ameomba ni katika kwenda kuwezesha kuchangia trilioni 1 katika kupata mapato ya ndani ya Wizara ya Madini ya trilioni 1, mapato ambayo yamepanda kutoka mapato ya mwanzoni ambayo yalikuwa ni bilioni 600 hivi katika mwaka 2022/23. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023/24 waziri ameomba bilioni 89 akazitumie na taasisi zake kuweza kuzalisha trilioni 1 kama mapato ya wizara. Kwa hiyo ni bajeti ambayo inaangaliwa ilikuwa ni ya matumaini kwa wizara, lakini pia ikilenga kwenda na kasi ya sekta ya madini ambayo imekuwa.